Baada ya kushikiliwa kwa takribani siku 14 katika kituo cha polisi Oysterbay, hii leo Oktoba 8, 2021, mchora katuni Optatus Fwema amefikishwa katika mahakama ya wilaya ya Kinondoni ambapo amesomewa mashtaka ya kutoa taarifa za uongo mtandaoni.
Kwa sasa ameletwa mahakamani na amesomewa shtaka moja la kutoa taarifa za uongo mtandaoni. Kwa hiyo kesi hiyo imekuja kwa ajili ya kutaja na amepata dhamana. Kwa hiyo kesi itakuja tena tarehe 16 mwezi wa 11 kwa ajili ya kusomewa hoja za awali.
Akisomewa mashtaka yake hii leo, Fwema anadaiwa kuwa kati ya tarehe 15 hadi tarehe 20 Septemba 2021 mkoani Dar es Salaam, akiwa na lengo la kudanganya na kuupotosha umma kupitia mtandao wake wa Instagram, alichapisha picha ya Rais Samia Suluhu Hassan na Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete, picha ambayo inadaiwa iliashiria kuonyesha kuwa kwa sasa nchi inaongozwa na Rais mstaafu Kikwete, huku akitambua kuwa taarifa hiyo si ya kweli na kinyume cha sheria. Fwema alikamatwa nyumbani kwake Bunju mkoani Dar es Salaam siku ya Ijumaa tarehe 24 Septemba 2021 na tangu alipokamatwa alikuwa akishikiliwa katika kituo cha polisi Oysterbay ambako alihojiwa kuhusu makosa ya mtandaoni, ikielezwa bila kuwepo kwa wakili wake au familia. Kwa mujibu wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania THRDC, inaelezwa jioni ya tarehe 5 Oktoba maafisa wa polisi wa kituo cha polisi Oysterbay walidaiwa kufanya msako nyumbani kwake wakidaiwa kutafuta bila mafanikio vifaa ambavyo anatumia kuchora katuni. Kufikishwa kwa Fwema mahakamani hii leo kumekuja ikiwa ni siku moja baada ya mawakili wa THRDC kwa niaba yake kufungua maombi ya dhamana katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu ambapo yalipangwa kusikilizwa siku ya Jumatatu Oktoba 11, 2021 mbele ya hakimu mkazi Cassian. Tangu alipokamatwa mchora vibonzo huyo, wanaharakati mbalimbali, watetezi wa haki za binadamu ikiwemo THRDC na wadau wa kimataifa walikuwa wakishinikiza kuachiliwa kwake.